Sarah kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram tumeona alitease taarifa ya kuja kuzungumza mzizi ama sehemu ya kile ambacho kilisababisha yeye kuachana kwenye mahusiano au ndoa yao pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava wakiitwa Rajab Abdul Kahari maarufu kama Harmonize. Sasa unajua headlines zimekuwa ni nyingi sana baada ya Sarah kutease kwenye Instagram account ya kuja kuweka yani ule mchele na pumba zote hadharani kuhusiana na connection ya vitu ambavyo vilisababisha penzi lake yeye na Harmonize likadondoka. Watu wengi sana walikuwa wanaisikilizia na kama wamekaa kusubiri nini ambacho Sarah atakuja atakizungumza. So katika kusubiri kote huko watu wamekuwa na room pia kuweza kudhani yani au kuimagine yani kuguess pengine sababu kubwa ambayo inaweza kama imesababisha Harmonize na Sarah kuachana. Inawezekana watu wengine wakahusisha hadi masuala ya si mambo ya nguvu za kiume, unaona, si masuala ya out feelings, unaona, yani zile da, unajua kuna sehemu moja nilikuwa napita nikaona zile masuala bro gerb. Oh, hatari sana. It is a nonsense sometimes, sababu tusiweze kutoa sana kipaumbele kuhusiana na mambo hayo, sio? Sasa mzee baba bana Harmonize ameamua kukomesha kabisa, yani baada ya Sarah kufunguka kutaka kuitisha press conference ili kuzungumza sababu ambayo ilisababisha yeye kuweza kuachana na Harmonize. Harmonize kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, penzi shata shata mahaba extra, Harmonize na Kajala ni kama ameendelea kutamalaki kwenye kiwango kikubwa zaidi. Flexing side, Harmonize na Kajala Village wanaonekana wakiendelea kula raha, yes, hadi wambea waone wivu. Kupitia post ya Instagram ya Harmonize, Jeshi Konde Boy ameendelea kuonesha mahaba akiwa na Kajala kutokana na posti ambazo amekuwa anazichapisha akiwa location mbalimbali wakiendelea kula raha zao na maisha si ndo haya bana, kwa sababu unajua tunaishi mara moja, kwa kama ni raha acha watu waendelee kula raha tuli mambo mengine yaweze kuendelea. Mzee baba Harmonize maarufu kama hivyo, si ndio? Ameweka ukweli wake wa kumuhusu Sarah. By the way, huu unaweza kuwa ni ujumbe ambao unaelekeza kwenda kwa Sarah au wadada wote wanaotamani kutoka naye kwamba wasitamani kuchepuka naye kwa sababu watajichoresha tu, yani yeye hana hisia zake na mwanamke mwingine zaidi, hisia zake nowadays zipo kwa mtoto Winifrida Kajala Masanja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameposti picha ya Kajala pembeni na kuandika na ujumbe unaosomeka hivi, naomba ni usome na kuelekeza kwako. Harmonize ameandika lifetime partner. Swali kwako wewe hapo, hivi ilishawahi kukutokea unafanya live, yani tendo letu lile la siri, na mtu ambaye hisia zako zikawa kwa mwingine kabisa, yani na sio yule ambaye uliye naye kitandani? Akaweka emoji za kuuliza. Basi bana, ndio nitakavyojisikia siku mimi nikichepuka, yani namaanisha yani siku ambayo kila vanga yani akiacha kwenda kwa mtoto ni Frida Kajala Masanja, yani atakuwa jamaa anafanya mapenzi yani kitandani akiwa anafikiria hisia za mtu mwingine kabisa. Harmonize aka hashtag usichepuke na mimi utachoreka yani jamani. Kanipeleka mbali sana Winifrida, sio kwa posti hii ya saa 11 asubuhi do noma kweli. Sasa watu wakasema Harmonize ameposti posti anataka kufanya nini, ama kuna reaction fulani ambayo inaweza kuwa inaelekezwa hapa kutoka kwa jeshi na kwenda kwa mtu fulani. Kumbuka hii inakuja ikiwa masaa machache imepita tangu Sarah aweze kuchapisha posti yake kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram akitaka kuzungumza siri ambayo ilisababisha yeye kuweza kuachana na Harmonize. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram, post ambayo ameipost saa 11 za alfajir, Harmonize imeibua caption nyingi sana. Anasema caption za maelezo nowadays zinatoka wapi bana? Do, wanasema hii nchi ngumu sana, lakini sio ugumu katika wao ambao unaifikiria wewe. Sasa watu wengine wanasema da, jamaa alitoka katika mazingira gani bana? Sasa inaonesha Harmonize, watu wanasema wengine kama ana ushamba fulani hivi kwenye mapenzi yani. Weka akiba maneno mzee, mapenzi ni kama tarehe ya leo 21, kesho 22. Haya bana, watu wanasema juzi kati uliitwa panya mzee, so inabidi ufanye mziki, acha kutoka sifa kupita kiasi. Sema mapenzi ukileta kiki za mziki wanasema kushindana, ngoma itapendeza sana, lakini kiki za wanawake hamna kitu, kwa sababu anasema Sarah ana tamko lake huko, hawajui watu wanajiuliza tamko litakuwa linahusiana na nini. Wakati huo watu wanamuuliza Harmonize, wewe Harmonize, wewe si juzi umetoka kumchiti Sarah, wewe bado zamu yako na wewe kunyooshwa yani. So watu wanahifadhi hizo comment kwa ukumbusho, maana utakuja utatolewa damu alafu yani Konde Boy itakuwa itabadilika katika mazingira kama haya ambayo yanaonekana kuweza kuzungumza. Yes, Kajala kiumri inawezekana akawa amemzidi Harmonize, si ndio? Lakini tizama pia namna ambavyo love hapo ilivyo, love zone yao ambayo inaonekana kuwepo. By the way, ni moja kati ya connections kubwa sana ambazo zimeendelea kuwafanya hawa waonekane kuwa happy, waonekane kuwa na furaha katika kile ambacho wao wanakihitajia kwenye mazingira ya mahusiano. Saa 11 za asubuhi, sio usiku, kwa ramani kazi za ujenzi. Watu wanasema inabidi ucheki watu ambao wanakupa connection katika jambo fulani ambao wanaonekana kuweza kulihitajia. Lakini Harmonize na Kajala ndio couple ambayo inazungumzwa sana katika siku za hivi karibuni, na nafikiri ni hii yote ni kutokana na ule umaarufu wao na namna ambavyo watu wameweza kuipokea hii couple katika muwasilisho wa baadhi ya mambo mbalimbali kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. It is good better by the way kuhusiana na hii movie ambayo inaendelea kuzungumzwa ya Konde Boy pamoja na Kajala kama kawaida, na tunafahamu pia trending stories ambayo tumeweka kwenye upbox ni taarifa ambayo inamhusisha Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Lakini sasa inawezekana pia ukawa ni ujumbe ambao unatafsiriwa kwamba huu umekuja kujibu pengine wanasema yale majibu ya Sarah ambayo bado hajazungumza mbele ya vyombo vya habari, na kama kuweza kutengeneza kujihami kwa Harmonize katika mazingira ambayo alionekana kuweza kupigiwa mstari. Wewe unazungumzeje? Na hii inakuja tu baada ya Sarah kutangaza tamko. Harmonize amekuja na tamko lake na tafsiri yake anamaanisha kwamba alikuwa anafanya mahusiano ya kimapenzi au ndoa yake na Sarah, yani akiwa hana hisia kabisa na Sarah. Can you imagine unaweza ukaishi na mtu mwaka mzima au zaidi ya mwaka mmoja, yani ukiwa huna hisia naye, yani alafu mnafanya dating na kila kitu kinakuwa okay. Oh, it is so dope. Drop comment yako hapo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwezi Mpapuki. Yeah.